Ndugu waandishi wa habari, kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha sote kuwepo hapa, lakini kwa kipekee kabisa naomba kusema kwamba tunawashukuru ninyi waandishi wa habari kwa kujitokeza kwa wingi, vile vile kuwashukuru mashabiki kama mnavyoona kwa kujitokeza katika mkutano huu wa mashabiki wa timu zetu mbili kubwa ambazo tunazijua. Hawa ni mashabiki na huu ni mkutano wa mashabiki wa kishabiki zaidi. So leo hii tumekusanyika hapa kwa nguvu ya mashabiki kama ambavyo tumesema, ambao wana jambo lao na walikuwa na shauku sana ya kuweza kuona jambo lao hili likifanyika. Sasa mara kadhaa sisi tumekuwa tukishuhudia mashabiki wengi hasa wakionesha mahaba, matambo, matani na majigambo kwa watani wao kupitia vijiwe, mitandao ya kijamii, majukwaa mbalimbali na midahalo. Lakini mashabiki wakaona hivyo haitoshi, wakataka waongeze wigo wa ushabiki ili waoneshe vyote hivyo na kuonesha utambulisho wao kwamba yeye ni nani na nani, kwa kuwatambia wale wote ambao wanawapigia simu kwa ajili ya mawasiliano mbalimbali. Hivyo basi, sisi kama kampuni ya matangazo kupitia miito ya simu, yani Caller Tunes, MobiAid Africa, tumekuwa tukipokea maombi hayo mengi kutoka kwa mashabiki wakihitaji kuonesha mahaba haya kwa timu zao kupitia huduma zetu. Hivyo basi, ikatulazimu sisi kuweza kubuni mbinu na namna gani ambavyo tunaweza tukawawezesha mashabiki hawa kuweza kuonesha mapenzi, matambo, majigambo yao dhidi ya wapinzani wao kwa kutumia miito ya simu. Kiutekelezaji sasa la jambo hili, na ili kuongeza ladha na kuweka hamasa zaidi katika ushabiki, tukaona jambo hili lije kwa namna ya kipekee zaidi, ambapo namna hiyo na kuweza kuhimiza ule ushindani na ushabiki zaidi, ambapo tukasema uwe ule ushabiki uweze kuwa kiushindani zaidi, tukaupa jina sawa, mtanange huu unaitwa Nani Shabiki Bomba. Kwa hiyo leo hii tuko hapa kwa ajili ya kuzindua mtanange huo wa mashabiki ambao unaitwa Nani Shabiki Bomba. Sasa Nani Shabiki Bomba ni nini? Sasa huu ni mtanange wa mashabiki na wa kishabiki zaidi katika kushabikia timu zao pendwa na kuonesha umwamba wa Nani Shabiki Bomba kisayansi zaidi kwa kutumia miito ya simu, ambapo sasa mtanange huu wa kirafiki zaidi utafanyika kupitia njia ya kidijitali kwa mashabiki kuweza kushabikia kupitia miito yao ya simu, ambapo miito ya simu itakuwa inasikika kwa wale wote ambao watakuwa wanakupigia simu au yule ambaye atakuwa amejiunga, yani miito hiyo ni caller tunes, itakuwa inasikika kwa wale wote ambao watakuwa wanawapigia simu. Kama wewe ni shabiki umejiunga na mwito wa timu yako pendwa, ule mwito kwa yote atakuwa anakupigia simu ataweza kusikia. So ambapo huduma hii kwa kipekee kabisa tukasema tuipe nafasi ya kipekee, tuiite MobiAid Banta. Banta ambayo ikimaanisha neno la Kiingereza, sisi tukaitohoa tukasema tulete kwa Kiswahili likimaanisha kwamba ni utani. Sawa, utani baina ya mtu mmoja na mtu mwingine. Kwa hiyo ukisema kwamba tunakupiga banta kwamba anakutania, kama ni upande wa pili, upande wa kwanza ukampiga banta, upande wa pili kwamba anamtania. Kwa hiyo huduma hii itatambulika kama MobiAid Banta. Naam, ambapo sasa mashabiki wa timu mbalimbali, yani timu za ndani na timu za nje, ambapo timu za ndani sisi tuna timu za kishabiki, tunaita timu mnyama kama ambavyo mnaona, pamoja na timu mwananchi, watakuwa wakishindana katika kujiunga na miito ya timu zao, ambapo sasa wale ambao watakuwa mashabiki watakuwa wamejiunga kwa wingi zaidi, kila mwisho wa mwezi tutakuwa tunatoa zawadi nono kwa hilo kundi la mashabiki ambao watakuwa wamejiunga kwa wingi zaidi katika huduma hii. So mashabiki hao watajinyakulia zawadi nono. Nazungumza mashabiki hao watajinyakulia zawadi nono ya basi kubwa kabisa, ambalo basi hilo litakuwa linawapeleka na kuwarudisha kwenye mechi zote za timu yao pendwa. Kwa zawadi nono ambayo tumeitenga wale mashabiki ambao watakuwa wamejiunga katika miito hii kwa wingi zaidi itakuwa ni basi. Sasa basi hili tutakuwa tunalitoa basically kila mwezi, tutakuwa tunatoa basi hili kila mkoa Tanzania nzima, pale ambapo timu ambayo watakuwa wamejiunga kwa wingi zaidi ambao ni washindi katika miito ya simu zao watakuwa ni wameshinda. So tumeamua kutoa basi. Kwa nini unaweza kuuliza kwa nini tumeamua kutoa basi sisi kama kampuni? Kwa ajili ya kuwezesha mtanange wa mashabiki wa Nani Shabiki Bomba. Tumeamua kutoa basi kwa ajili ya kuweza kupunguza ile adha na karaa ya usafiri hususan na wakati wa mechi. Sasa nini kuhusu, tuelezee kuhusu hiyo huduma ya MobiAid Banta ni nini zaidi? So huduma ya MobiAid Banta inafanya kazi. So huduma hii na miito maalum ya kwenye simu, yani caller tune, itakuwa inasikika na watu wote kama ambavyo nimeelezea, ambao watakuwa wanapiga simu. Sawa, shabiki ambaye atakuwa amejiunga na huduma hii. Na namna gani ya kuweza kujiunga na huduma hii? Sasa namna kujiunga na huduma hii ya MobiAid Banta Shabiki Tunes ni rahisi sana kwa kufuata hatua zifuatazo. Either uwe na simu ambazo tunaita simu janja, smartphones, au uwe na simu feature, simu ya kawaida, hauhitaji internet. Huduma hii inapatikana kwa mtu yoyote mwenye simu, ambapo unatakiwa ubonyeze nyota 149 nyota 46 nyota 3 alama ya reli. Narudia tena, unabonyeza nyota 149 nyota 46 nyota 3 alama ya reli, kisha ukishaingia pale kwenye menu utachagua ushabiki wa timu zako, kama unataka ushabiki wa timu za ndani ama timu za nje, ambapo ukishachagua utachagua timu yako, utakuta pale ni timu Mwananchi au timu Mnyama. Ukishaichagua kama timu yako pale, itakupeleka kwenye kuthibitisha kujiunga na huduma. Baada ya hapo utachagua kifurushi cha kuweza kujiunga, aidha unachagua cha mwezi mmoja, miezi mitatu, sita na mwaka mzima, kwamba ligi toka imeanza mpaka inamalizika. Na moja kwa moja ile menu itakupeleka kuweza kufanya malipo kupitia akaunti yako ya Tigo Pesa. Na gharama ya huduma hii, labda mnaweza mkauliza waandishi tuweze kuwafikisha umma, huduma hii itapatikana kwa gharama ya shilingi 1000 tu kwa mwezi mzima, ambapo na kwa namba moja kwa mwezi mzima, ambapo baada ya kujiunga mteja ataweza kubadilishiwa ule mwito kwa zaidi walau mara 4 katika kipindi cha mwezi mmoja bila kuongeza gharama yoyote ile. Kwa hiyo kutakuwa kuna mwito mwingine kila wiki, tunakuwa tuna mwito mwingine ambao unakuwa unamtambulisha yule shabiki. Naam. Sasa huduma hii tunaweza kuuliza inapatikana kwa wateja na mashabiki wa mtandao gani? Kwa sasa huduma hii inapatikana kwa wateja wa mtandao wa Tigo ambao ni wabia wetu, lakini pia wateja wa mitandao mingine wanaweza kusikia pale ambapo watakupigia simu. Kwa hiyo kama ni mteja wa Tigo na ni shabiki, unaweza ukasikia, sawa, kama unatumia mtandao mwingine ukipiga simu utaweza kusikia huduma hii, unaweza kusikia ule mwito ule ambao utakuwa umeweka kwa shabiki, sawa. Na je, unaweza kuuliza inahusisha timu gani basically za mpira? Sasa hii pia inahusisha na mipira ya timu za nje kama ambavyo nimesema hapo awali, na kama tulivyosema, sasa huduma hii ni mashabiki na imelenga mashabiki zaidi. Na kwa kwanza tumeanza na timu nne ambazo wanasemaga mara nyingi ni Big Four, sawa, ambazo ni timu ya Liverpool, Chelsea, Manchester United pamoja na Arsenal, ambazo ndo tumeanza nao. Hivyo shabiki wa timu hizo atakuwa anapata mwito maalum ambao unakuwa unaelezea yale matambo ambao ni banta ya klabu yake. Anaweza kuingia kwenye menu yetu ya nyota 149 na nyota 46 nyota 3 alama reli kuweza kuchagua mwito wake. Sawa. Lakini mtanange huu anaye Shabiki Bomba utahusishwa zaidi na timu za ndani kama walivyosema, ambazo ni timu Mwananchi pamoja na timu Mnyama Wekundu. Sasa vigezo na masharti katika huduma hii. So ili kupata huduma hii lazima utumie simu yako wewe mwenyewe binafsi kujiunga. Hautoweza kumuunganisha mtu mwingine. Kwa hiyo lazima utumie simu yako wewe mwenyewe uweze kujiunga. Na huduma hii kama nilivyosema awali inapatikana kwa wateja wa Tigo pekee. Na tukiwa tunaenda kumalizia, nitaonesha huduma hii ipo live na inafanya kazi. Nitaonesha namna gani ambavyo inafanya kazi. Nitapiga namba moja, sawa, ya timu shabiki wa Mnyama pamoja na shabiki wa Mwananchi, muweze kuona, msikie kabisa namna gani ambavyo inafanya kazi. So wito, tunaomba na tunatoa wito kwa mashabiki wote, kama ambavyo unaona baadhi ya mashabiki hawa tu wameweza kujitokeza hapa, lakini wapo wengi zaidi kule kuwa na hamasa kwa ajili ya kuweza kujiunga na huduma hii, kuweza kushiriki katika kinyang'anyiro hiki cha Nani Shabiki Bomba kwa kujiunga na huduma hii ya MobiAid Banta, ili waweze kujinyakulia zawadi hiyo basi jipi kila mwezi, basi la kuwapeleka na kuwarudisha kile kipindi cha mechi mkoa wote ule Tanzania nzima. Naam, nikienda kuhitimisha basi najua mnakuwa na shauku kuweza tutawapataje na vitu kama hivyo. Kwa maelezo zaidi unaweza kuwasiliana na sisi kama kampuni kupitia barua pepe ambayo ni info@mobiadafrica.com, au unaweza kutembelea kurasa zetu za kijamii ambazo ni Instagram ambayo inajulikana kwa MobiAid Banta, ama unaweza ukasearch Shabiki Tunes pamoja na Facebook yani MobiAid Banta. Unaweza kutembelea page zetu. Basi naomba niweze kuonesha sasa namna gani ambavyo huduma hii inafanya kazi. Sasa kwa kipekee sasa sijajua waandishi mnaweza kusema nani ambaye tuanze, ni timu Mnyama ama timu
Mabingwa wa nchi.
tuanze nao? Sawa sawa.
Ladies first bwana.
Basi mimi nitapiga simu hapa, nitampigia shabiki mmoja,
Wache waanze hapo.
Sisi ndio Simba mnyama bwana.
nadhani mnaisikia.
Tushikiki bingwa mara tatu mfululizo.
Tumeweka loudspeaker.
Sawa. Nampigia shabiki mmoja hapa kama ambavyo unaona. Huu ni mwito wake unaita.
Sisi ndio Simba mnyama bwana. Bongo hatushikiki, bingwa mara tatu mfululizo kimataifa hadi robo fainali. Mwarabu haamini, alipigwa na kitu kizito pale kwa Mkapa.
Kachori, pira mandi na pira ngamia. Utopolo ture sio matopeni. Kama nawaona mtaendelea kuteseka sana.
Naam, kwa hiyo huo ni mwito kama mlivyomsikia wa timu Mnyama, ambapo sasa nimepigia shabiki mmoja. Kwa hiyo huduma hii inapatikana kwenye miito ya simu kama nilivyosema. Basi naomba nimpigie na shabiki wa
Mabingwa ya kihistoria, mabingwa ya kihistoria.
Naam, basi naomba sasa matambo yote haya tunahamishia kwenye miito ya simu. Basi naomba nimpigie shabiki mmoja hapa.
Bwana, sisi ndio timu ya wananchi, utake usitake. Sisi ndio mabingwa wa kihistoria wa nchi hii bwana, na sasa ndio vinara wa ligi hii. Sisi ndio timu ya wananchi, hatupoi hatuboi hadi tunaponyakua kombe mwisho wa msimu, tena bila kufungwa. Sisi ndio wana Jangwani, na kwa timu hii mtapiga sana kelele msimu huu.
Hiyo ndo mabingwa wa kihistoria. Nyimbo yenye hamasa. Hiyo ndo nyimbo yenye hamasa ya Yanga African Sports Club, mabingwa wa kihistoria. Hiyo nyimbo ambayo wamuita
Wazee wa makumbusho ndo nyie. Wazee wa makumbusho.
Tumeleta uhuru wa nchi.
Huo ndo wito wa wananchi.
Naam.
Turudishia Simba.
Tena.
Ladies and gentlemen, Wanaanza wanawake, wanaume wamemaliza.
Usirudishe.
Sasa wenyewe hamuelewani. Mmoja aseme hapo.
Wanaanza wanawake, wanaume
Mnyama, mnaomba turudie mwito wenu?
Haina haja. Tumeshausikia.
Basi ndugu waandishi wa habari, kwa wingi wenu, kwa umoja wenu, nadhani mmeweza kuisikia na mmeweza kuona kabisa namna gani huduma hii ya mashabiki ya kishabiki zaidi ya MobiAid Banta kupitia miito ya simu, yani caller tunes, namna ambavyo inafanya kazi. Hii miito itakuwa inabadilika mara kwa mara kulingana na matukio, na kama nilivyosema, sawa, ni miito kwa ajili ya timu za kishabiki ambao ni timu Mwananchi pamoja na timu Mnyama kama ambavyo mnaona hapa mbele yenu. Kwa hivyo ndivyo ambavyo huduma hii inafanya kazi. Na tulikuwa tumezungumza kwamba tukasema tutakuwa na mtanange huu wa nani shabiki bomba, ambapo ile timu ya ushabiki ambao watakuwa na wamejiunga kwa wingi zaidi katika huduma katika kipindi cha mwezi mzima, tumeshasema kwamba tutatoa basi, na basi lenyewe ili ni mfano tu wa basi mojawapo ambao tutakuwa tunayatoa. Kama ambavyo mnaona, mtapata nafasi ya kwenda kuweza kuenda kuona kule kwamba wakiwa wakijitapa sawa, washabiki hawa wakubwa sana Tanzania, sawa, kwamba ni nani ambaye atakuwa ni shabiki bomba kila mwezi, waweze kujinyakulia basi hilo, sawa, waweze kutembea nalo. Hivyo basi singependa kumaliza uondo wote huu kwa sababu kama nilivyosema, sisi ni wawezeshaji tu, lakini wenye jambo lenyewe hasa ni washabiki kama ambavyo mnaona. Basi ningependa kabisa kuweza kukaribisha mshabiki mmoja wapo aweze kuzungumza ni namna gani sawa jambo hili wamelipokea, na kwa sababu walivyotufuata tumeweza kuwawezesha, na je tumeweza kukidhi vile vigezo ambavyo wanahitaji wao kwamba tuwawezeshe kuweza kuongeza wigo wa kishabiki zaidi ama vipi. Kwa hiyo naomba niweze kukaribisha shabiki mmoja wapo aweze kutuelezea.
Asante. Yeah. Mimi kwa majina naitwa Jimmy Kindoki. Ni shabiki lakini mwanachama wa klabu ya Yanga. Hapa mbele yangu nina mashabiki wenzangu, kuna Daudi, kuna Msham na wengine ambao kwa pamoja tumeitikia wito wa ndugu zetu. Kwa namna yoyote tunawapongeza kwanza kwa kuweza kubuni wazo zuri ambao linaenda kumheshimisha shabiki wa mpira wa miguu, kwa sababu zamani ilikuwa inafahamika kama ushabiki ni kama mtu tu asiyejielewa, shabiki mtu oya oya tu, umeelewa eh? Lakini kwa staili hii manake mmeenda kutupa heshima. Mmeona tuna umuhimu mkubwa kwenye hivi vilabu vyetu kwa maana ya hamasa na chachu kubwa tunazozitoa kwa klabu zetu hizi. Na nyinyi mmeona kuna kitu ambacho tunaweza tukafanya pamoja na sisi ili mradi tu mpira wetu tuweze kuuboresha au tuweze kuutangaza zaidi. Sisi kama mashabiki wa Yanga tunaamini Yanga tupo wengi kuliko timu yoyote. Hii nchi ina watu milioni 60. Yanga tuko milioni 45 kwa sababu kwa rekodi nilizozipata za miezi miwili watoto waliozaliwa, wamezaliwa watoto wengi sana wa Yanga. Kwa hiyo tuko wengi. Kwa hiyo kwenye swala hili la kujisajili sio kwenye nyota 149 nyota 46 nyota 3 leli, mimi na uhakika Yanga wengi watajisubscribe na tunaweza tutaenda kuichukua hiyo basi. Lakini niseme tu huduma hii imekuja, sisi tulikuwa tunafanya kwa ajili ya kubato tu wenyewe kwa wenyewe. Umeelewa eh? Kwamba meza akakutana na shabiki wa Simba tukaanza kutaniana. Lakini sasa hivi tunaenda kutaniana kidigitali. Yaani wewe ukinipigia mimi simu au mimi nikitaka kukupigia wewe simu, kama simu yangu imeshinda basi naweka mlio ambao utawakera zaidi upande wa pili. Si ndio? Na wao hivyo hivyo watu wa Simba wakiona leo labda wameshinda, kwa mfano kama saizi kuna hili sakata la Mohamed Dewji, La bilioni 20. Kwa hiyo mimi lazima mnitengenezee ule mlio wa bilioni 20. Yaani mtu akinipigia tu asikie kule kwamba kwa nini Mo haweki bilioni 20.
Ndio. Unaweka habari ya Mo. Hajaweka bilioni 20.
Na hii naomba hata sauti niingize mwenyewe ili niwashone vizuri, umeelewa? Kwa hiyo mimi niwaombe tu mashabiki wa mpira wa miguu wajitokeze, tuwaunge mkono, hawa ni wadau. Sisi tumekuwa tukitaniana, sisi sio maadui. Hapa katikati zitokea sintofahamu za hapa na pale kwamba Simba na Yanga inakuwaje, mashabiki wa wananchi na wenzetu wa mikia kwa nini wanagombana, lakini kumbe mwisho wa siku sisi ni ndugu, na ndio maana unaona leo tuko pamoja. Tukikutana kwenye uwanjani kule inakuwa bato, lakini tukirudi huku tunakuwa kitu kimoja, tunaijenga nchi yetu kwa pamoja. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana, tumepokea wito na tunawaahidi tutawafikisha pale ambapo mnapataka. Nashukuru sana.
Naitwa Abdudu Digitali. Watu wengi wanapenda kuniita Mzalamu wa Simba kwa sababu mimi ndo mimi na mimi ndo Mzalamu kama mimi. Watu wote wakiniita ni faraja kwangu. Tunashukuru sana kwa hii huduma ambayo iliyokuja imetuwekea chachu kwa mpira wetu kukua na ushabiki wetu ambayo vimethaminiwa klabu kati ya klabu ya Yanga na Simba ili kuwa
Utopolo.
klabu ya Yanga na Simba kuwa bora, kwa sababu kwenye hili mimi nina hakika Jimmy Kindoki anasema kwamba wana washabiki wengi, lakini hii inakuwa faraja tu kwao, kwa sababu tunaonaga siku zote tunavyokutana na wao wanakuwa nani wanakuwa wengi na nani wadogo. Labda hawa wengi wanakuwa wanakaa nyumbani wanakuna nazi, lakini kwa sisi tunaopenda mpira na tunatarajia makubwa kwenye hili ili basi mimi kabla kuna nini naamini kwamba litakuwa letu. Wana Simba wote kwanza wana simu. Ukiangalia wenzetu simu zao sidhani kama baadhi kwanza kwenye matokeo yao tu unawaona wakiwa wanakaa wanaangalia mpira siku zote wanakuwa mikono iko shavuni. Wote tumeweza kuingia pale Frank Yanga pale wamekaa, mlinzi anasema hey, yule ndo anayoliaga yule na yule, hata jana tulimuona analia. Ina maana inaonyesha kwamba hao wakitoka hapo simu zao kupokea hawatapokea. Lakini kwa upande wetu wa Simba kutakuwa raha tupu. Yaani kokote mtu simu tutakuwa tunapigiwa muda wote, tunapigiana. Wakati Simba juzi tumemtandika mtu saba zile. Watu walikuwa wanapigiana simu kila kitu. Sasa hapa ndo tunashauri kwamba tunaomba wana Simba wote kwenye kola twin zetu.
How many days in the week? How many days in the week?
Basi, basi, basi.
How many days in
Tosha,
Sisi
the
tosha, tosha.
kazi yetu kuwakera.
Tosha, tosha.
Acha. Tushawakera.
Tunawaomba wana Simba wote, hii Simba ya furaha sio Simba ya karaha. Ukitaka karaha unaenda upande wa pili kule wa kushika shavu, huku mpira unaendelea.
Hata afya huo
Kawaida watu wanaona, mimi siamini kwamba sasa hivi hawa ndugu zetu Utopolo wakawa bora kuliko sisi, kwa sababu hata hayo matokeo wamepata matokeo mazuri kwa ajili ya kule itifaki ilizingatiwa, watoto wa Coast, GSM kaleta jezi saa 8, saa 9 wakapata 3.
Jezi saa 9:30.
Ile ilikuwa msaada tu kwao, lakini sisi tumewaonyesha kwamba hawa sisi hawa wadogo wadogo tukiwakamata tunapiga.
ni vifurushi
Na nawaahidi wana Simba wote katika top 10 ya ufungaji bora Simba itatoa wachezaji 7. Kwenye top 5 Simba itatoa wachezaji 3. Na kuhakikishia kwenye top 5 mchezaji wa Yanga mmoja haingii. Labda kwenye top 10 anaweza akapatikana mmoja, lakini wajitahidi sana. Nani Boko kashaanza kazi yake kama kawaida kuweka kwenye kibubu.
kuweka kwenye kibubu, anaweka kwenye kibubu.
Umeona? Yote tupo tunasherehesha kola twini yetu.
Ngoja naomba kidogo jamani, samani, tunaongea sisi saizi, tunaongea sisi zamu yetu.
Sawa sawa. Watu wa Yanga wamepaniki.
Kaeni kimya, mtulie.
Lakini tuwaache kwa sababu tumewazoea, kwa sababu wanafikia hatua wanawapijaga mashabiki zetu.
Wamesha paniki, pige ngumi.
Lakini hii yote ni kwa uchungu walionao. Umeona? Uchungu kwa sababu usifanye mchezo mtu anakaa airport masaa 6 mtu hajakuja na anakuja anakuwa dunduka. Yaani hapa nikisema dunduka mnajua kuna nazi kavu iliyosimama alafu kuna dunduka. Dunduka ile haifai hata kuingia.
Vibe kama lote.
Umeona? Kwa hiyo ina maana kwenye hili kuchukizwa usishangae. Wamejifariji kupokea watu kwa nguvu, lakini leo hii ukimwangalia mchezaji walompokea yupi mzuri huwezi. Ipe mfupi haonekani. Nimemuuliza mwanzo Jimmy, Ipe mfupi uko wapi? Anasema yule atapangwa kweli yule. Bora acheze Bitramu Mchimbi.
Okay.
Kwa hiyo ina maana tunasema wana Simba wote
Pale
nani ya kupiga inajulikana, nyota 149 nyota 46 3. Kwa hiyo tunachohitaji wana Simba wote tuingie kwenye mlio wa Kola Twin.
banta kama lote.
Tuwe tunavyopigiwa inakuwa na mlio wetu wa Simba.
Banta.
Sawa sawa.
Si tushazoea.
Mimi sina mengi zaidi ya hayo.
Naam.
Si tushazoea.
Matambo hayo kama ambavyo tumesema, Sisi ni wawezeshaji tu kwamba tumesema katika timu mbili hizi, timu Mwananchi pamoja na timu Mnyama, timu za kishabiki. Kwa hiyo sisi tunawezesha matambo haya yote tuweze kuhamishia kupitia miito yao ya simu, kwamba yoyote ambaye atakuwa anampigia simu, anapigia mashabiki wote ambao watakuwa wamejiunga katika huduma hii ya MobiAid Banta kupitia nyota 149 nyota 46 nyota 3 alama ya reli, sawa, atakuwa anasikia matambo haya. Kama ambavyo umesema, umesikia kabisa mashabiki wenyewe kwamba wakiwa wakijitapa kwamba ushabiki, sawa, ni undugu, ushabiki unaongeza hamasa, umeelewa, katika soka letu hapa Tanzania. Kwa hiyo tunapeleka ile hamasa zaidi nje kimataifa na kisayansi zaidi kupitia miito hii ya simu, yani MobiAid Banta. Hivyo basi tunaomba kama wito ambao wametoa mashabiki hapa, tunaomba sawa, mashabiki wengine wote waweze kujiunga kwa wingi wao, waweze kuonyesha mahaba, mapenzi yao ya kile ambacho wanakiamini na kile ambacho wanakishabikia, ni hapa ndani ama ni nje, katika huduma hii ya MobiAid Banta kwa kupiga nyota 149 nyota 46 nyota 3 alama ya reli, kisha aweze kujichagua na aweze kujiunga katika huduma hii. Nadhani nimefika mwisho mpaka hapo. Kabla hatujaenda kwenda kulitizama moja wa mfano wa basi ambalo tutakuwa tunalitoa kila mwisho wa mwezi kwa wale mashabiki ambao watakuwa wameshinda katika mtanange huu wa nani shabiki bomba kwa kujiunga kwa wingi zaidi.
Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa 4 wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme. Na habari njema ni kwamba unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bei zetu ni nafuu mno, 2,500,000 tu. Viwanja hivi vina ukubwa square mita 208, ni ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bila kusahau utapatiwa nyaraka zote za kiserikali. Unasubiri nini? Wasiliana nasi kupitia nambari 0658993090 au 0693784910. Unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.